Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen, amen.
Amina. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu ya baraka yake nyingi juu ya maisha yetu na vile alivyotupendelea katuheshimu.
Sana. Kwa kweli, kwa kweli. Ndiyo. Sana.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi nilikuwa muhanga wa kuonyesha tumiguu twangu kutuweka hadharani. Sasa namshukuru Mungu sana kwa sababu ya kunifanya hivi nilivyo, angalau mimi nilijua mtu naweza nikaheshimika kwa sababu ya yani kwa sababu ya kuvaa ile kiselasela,
Amen. Kuvaa, yani usitofautiane sana na wanavyovaa wengine.
wanadamu wengine. Lakini saa hizi nashukuru Mungu sana, navaa kwa heshima kubwa na basi najikuta naheshimika sana, sio kidogo, kuliko vile ambavyo nilikuwa navaa tuvinguo tufupi tufupi.
Sana. Sana. Ndiyo. Amen.
Sasa ninyi watumishi nyewe mnasemaje? Kwa sababu watu wanaamini uzuri upo katika wanja, yani kwa mabinti, hata kwa wamama, kwa sababu
Jamani. Ni kweli kabisa. Hata wazee.
saizi imekuwa ni shida sana. Inaonekana kwamba heshima iko kwenye wanja, kwenye vinguo vifupi vya kubana bana.
Ndiyo. Kila fashion inayokuja uwe nayo.
Unatakiwa ni usionekane kama ni wa kijijini vile bwana, usionekane kama wa nini vile bwana. Kwa hiyo niko na watumishi wa Mungu hapa, mmoja anaitwa Dasifa, mwingine Emi, mtumishi Emi.
Amina. Amina. Ndiyo. Amen.
Niwaulize tu labda swali watumishi.
Ndiyo.
Wanasema eti mkivaa hivi eti wachumba hawatawaona. Ni kweli kabisa?
Kwanza nianze kwa kushukuru, nikikushukuru kwanza wewe kwa sababu hizi nguo kwanza nikianzia tu hii, wakati naishona fundi tulimwangalia tukawa tunacheka sema wewe mita ngapi zote hizi mita 5 shona gauni moja utafikiri mwamvuli unaogelea tu utaonekanaje? Nitakiwa unavaa nguo ambayo inaenda karibu, yani ina size mwili, sio ni gauni ambayo unaogelea. Sasa nitangulia kukushukuru sana kwa namna ambavyo hata ulivyotufafanulia na sisi kuona kwamba ni watu ambao tukivaa hivi heshima yetu itapanda badala ya kushuka.
Ndio.
Mimi nafurahi sana. Nije kwenye swali lako.
Sana tena natamani angekuwa anaonekana hadi chini la basi tu, ni kamera, yani basi tu. Twende.
Nije kwenye swali lako. Mtu anayesema kwamba avae kwa ajili ya kuwatega vijana, kwa sababu kama niyo tumejaribu, nikimwangalia kama mtumishi wa Mungu naye ataongea kwa nafasi yake, lakini kama nikujaribu kuvaa ili vijana wakuone, nimejaribu, na muda mwingine unakuta unayekuwa unamtafuta ni kama hakuoni, unaishia tu kuongeza pressure, alafu kwa kuvaa hivyo wanaokufuata wakufuata wale walio na mawazo ya kizinazina kama wewe.
Ndio.
Kwa sasa namshukuru Mungu sana kwa wokovu huu kwamba na mimi naweza nikavaa kwa stara namna hii, na zaidi nikienda popote mtu sio mpaka nimwambie, yani mtu anaweza akajua mimi ni mtu mzima, ni mama mtu mzima, kumbe ni kwa sababu ya kujiheshimu, amezoea mabinti, sio rahisi kuvaa nguo kama hizi, kuongea
Wanasema hivi kwamba ukivaa manguo marefu vijana hawatakuona.
Waongo, waongo, waongo. Nimepima bibi, nimepima mfano tu kwa maisha yangu. Kwa sasa nimepima. Ile kauli ambayo nilikuwa nasema kwamba kijana ana bahati wa kunioa na sina bahati nikiole, yani nikichumbiwa mimi sina bahati, ila kijana akunioa ndo natakiwa tangaza sema nimemchumbia Sifa.
Ndio.
Nikiona ni vile ambavyo wokovu ulipandisha thamani yangu sana, na mpaka sasa naona nikiona wanaojipendekeza pendekeza wao ndo kwanza hata hawatafutwi tafutwi, lakini nikaona hata wokovu ulivyonipandisha thamani, unakuta kila anayefikiria fikiria kwa mwingine unakuta na yule na yule.
Oh.
Sasa unabaki kushangaa kwamba kumbe nikivaa hivi au nikijiheshimu nikaishi kwa namna hii thamani inapanda.
Thamani inapanda.
Ila muda mwingine sinasema kwamba
Oh. Kipindi kile ndio ulikuwa unatafuta kwamba isi utafanyaje na kasuti kako kale.
nilitafuta.
Emi, unasemaje?
Dada, ndio ongeza sauti kidogo.
Kwa mimi kwa upande wangu ni kwamba
Kwa sababu kuna makelele sana kule, kwa tumia nguvu kubwa.
kwa upande wangu mimi ni kwamba hata mwanamke akivaa kwa kujistiri anaweza pia kuchumbiwa, kwa sababu kwa zamani tunaona kabisa wale wazazi wetu wa zamani walikuwa wanavaa wengine kwa stara, tofauti na sasa.
Amen. Ndio. Kabisa. Ndio. Amina.
Miaka ya nyuma kidogo hapo walikuwa wanavaa kwa stara. Kwa upande wangu mimi nilikuwa navaa, yani navaa mavazi ambayo hayastiri kabisa kabisa, yalikuwa mavazi ya ovyo kabisa.
Ndio. Ya hovyo sana. Nakumbuka.
Lakini katika yale mavazi tunajua kabisa kwamba utavuna kile ulichokipanda na utapata yule mtu ambaye anaendana na zile tabia na mavazi unayoyavaa wewe.
Ni kweli, ni kweli. Kabisa, kabisa. Ndio.
Ndio.
Na tunamtambua askari kwa mavazi yake, tunamtambua nesi kwa mavazi yake, na daktari tunamtambua kwa mavazi yake.
Ndio, Ndio.
Kwa hiyo yale mavazi yanaweza kukutambulisha kwamba wewe ni nani, na kahaba tunamtambua kwa mavazi yake.
Ni kweli, ni kweli. Na kahaba anatambulika kwa mavazi yake.
Kwa hiyo mavazi yanaweza kukutambulisha wewe ni nani, mavazi yanaweza Kutuonyesha wao una tabia zipi.
Kabisa. Ndio.
Yaani tukakujua kabisa kwamba wewe una tabia zipi. Kwa mfano kama mimi nilikuwa najua kabisa kwamba watu wengi watanipenda kwa sababu nina shape nzuri. Na nilikuwa nahangaika sana kwa sababu ya kufanya mazoezi ili niwe na shape nzuri kabisa ili watu tu wanipende. Lakini katika vyote nilivyovivuna ni kwamba unatembea tu na watu lakini wanakuacha. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba
ukuolewa pamoja na umbile zuri
pamoja na kuvaa vya kubana.
Huyu Emi ni watu ambao wana liumbile huku nyuma ni ligauni limemfunika tu hapa, lakini ni watu ambao huku nyuma basi amejaa alafu huku ni mdogo.
sana Ndio.
Kwa hiyo kwa mtaani huko wanaita sijui umbile namba ngapi, sijui namba 8.
Namba 6.
Namba 8. Wanaita namba 8.
Ndio.
Lakini sasa pamoja na kuwa na namba 8 yote hiyo, alizunguka huku na kule, lakini hakufaidika chochote. Aliishiwa kuchezewa tu.
Ni kweli, ni kweli.
Je, kweli kwa sababu wewe ni namba 8 na ulikuwa unavaa nguo fupi uliolewa?
Sikuolewa kwa sababu hata mwanaume nilozaa naye ni alinipa tu mimba na kuniacha. Kwa hiyo kama ningekuwa navaa yale mavazi ya kumpendezesha yule mwanaume aone kwamba mimi ndo anipende au labda adumu na mimi kwa ile namna ya kuvaa yale mavazi ya kikahaba, mavazi yasiyofaa. Maana nilikuwa navaa vikaptula, nilikuwa navaa suruali zilizobana kabisa, sio zimebana, yani zimebana kabisa mpaka navalia kimfuko ili iingie mguuni. Kwenye kuvua ni shughuli mpaka ulale chini mwingine aivute. Kwa ile namna ambayo nilikuwa nimevaa, nimehangaika, nimevaa vimini. Yaani mimi nguo zangu zote zilikuwa ni za kuchonga. Yaani lazima zinichonge, maana sasa unalingia kile ulicho nacho, wanasema watu wa dunia. Kwamba nilichokuwa najitahidi sana kulingia hicho kitu na kujitahidi watu wakione kwamba na mimi nipo hivi na mimi nipo hivi. Lakini hivyo vitu vyote nilivyovaa, suruali nilizovaa, kaptula nilizovaa hazikunisaidia chochote na wala sikupata mume. Na huyo mwanaume nilozaa naye wakati alinipata anavaa visuruali, alinikimbia kabisa. Alinikimbia na mimba ya miezi 8.
Alikukimbia akakuacha na mimba. Watu wa Mungu, uzuri haupo kwenye kitu chochote cha maisha haya.
Ni kweli, ni kweli.
Isipokuwa ukivaa kwa kujiheshimu ndipo hata utaweza kupata heshima Lakini usipovaa kwa kujisitiri vizuri ukajiheshimu, wataishia kukuchezea tu, hata watakao kuoa watakuwa na mashaka na wewe.
kabisa kabisa. Ni kweli, ni kweli.
Nasoma Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari kuanzia wa 30.
Ndio.
Ambao unasema kwamba hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani, yani akalembua, akachungulia dirishani. Anayekuja huyu ni nani?
Kwa sababu
Kwa sababu amezoea kutega wa kutega. Kwa hiyo alivyoona tu Yehu anakuja, akakimbia haraka haraka, kaweka pamba kichwa vizuri, akaanza kuangalia taratibu, yani ni nani wanapaka wanja, Akachungulia dirishani ili akionwa tu kidogo tu, akishaona ajue na mimi huyu kumbe huyu na mimi naweza nikamchukua tu.
akachungulia dirishani.
Kwa hiyo anasema kwamba mstari wa 31, hata yeye alipoingia lango la mji alisema, je, ni amani ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kuielekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Mwangalieni huyu pamoja na wanja zake, alifikiri mimi nitakuja kutegeka. Hebu kamwangalieni huko, maana mlimtupa nje huko katawanyika, damu nyingine ukutani, nyingine kwa farasi. Alipofika kwa farasi, farasi naye kaongezea kwamba pamoja na wanja yako hii, hebu ngoja nikusiribe siribe vizuri uonekane na hiyo wanja uliopaka. Anasema hebu kamwangalieni huyu Zimri, kamwangalieni huyu. Anasema walipofika hawakuona kitu isipokuwa fuvu la kichwa ndilo lililokuwa limebaki pamoja na wanja. Watu wa Mungu, Uzuri hauko katika vazi gani ulilolivaa.
Amen.
Hauko katika vazi unalolijua wewe ambalo umeambiwa na watu fulani, sijui mnasema wazungu, kwa sababu wanavaa tu vivazi tumejichonga huku, lakini kwenu wakija huku nakuta saa nyingine wamevaa migauni mibaya mibaya, wamevaa hivi, lakini tunaheshimu kwa sababu ya akili.
Ni kweli.
Sisi hapa tunaheshimika kwa sababu ya akili, hatuheshimiki kwa sababu tunavaa tunguo tu.
Amen.
Kama ni kuvaa watu wa Mungu tungevaa ye.
Ulivyo mbunifu, niambie ungeanza kubuni mitindo.
Mimi mbona hili kanisa mbona ningelifanya ni dangulo hili.
Ni kweli.
Ingekuwa sehemu ya fashion.
Oh, kwa sababu kichwa hiki kinajua ubunifu wa nguo. Yaani nguo yoyote unayoijua wewe naweza nikaibuni nikaiweka.
Hata hizi ni kazi yako.
Yaani pamoja na mtumishi wa Mungu hapa alipoiona tu hiyo nguo nikasema ehe, ako kanguo ni kazuri kwa utukufu wa Mungu kumwabudu Bwana.
Ndio. Ndio.
Tukisema tu twende kwa nani Bwana kama si wewe, hata tukigeuka nyuma twende kwa nani Bwana kama si wewe.
Bwana twende kwa nani Bwana kama si wewe,
Haleluya, twende kwa nani Bwana.
Twende kwa nani Bwana kama si wewe?
Tuko huru ndani ya Yesu.
Twende kwa nani
twende kwa nani Bwana
Yaani tunajiachia.
Bwana kama si wewe?
kama si wewe.
Watumishi, basi Mungu awabariki.
Amina, amina, amina.
Amina, amina, amina. Tunashukuru sana.
Hatuna kingine cha kuongea ila tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya
Tunavyozishona, tunavyopiga overlock, kila mtu anauliza hapa wameondoka watu kama wangapi pale ofisini tunaposhona. Mwingine akisema atakuja tumkatie, mwingine yani unaona ni nguo nzuri na utukufu mwingi Kila anayeiona mwenye lengo la kumtaka Mungu uko huru.
Kabisa. Tena ukivaa haikubani, Yaani uko huru kabisa.
Ukishiba wanzi. Yaani wewe unashiba unavyotaka wewe. Yaani ukishiba unashiba ni mpaka unakalia mikono.
Jamani, asante Bwana Yesu.
Lakini gauni yenyewe haikutingi kabisa. Tunashukuru Mungu Bwana.
Amina, amina.